Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyotambulishwa, naitwa Isa Mwili, diwani wa kata ya Ilongero. Tuko hapa kwenye masjidi hii, lakini na salamu za viongozi. Sasa labda niziseme moja kwa moja ili nimalize kabisa. Ndugu zangu, tulikuwa tumewalika viongozi wa serikali mbalimbali, tumewalika mheshimiwa mbunge, lakini amesafiri jana kwenda kwenye kamati. Amewasalimu sana mheshimiwa mbunge Bwana Ramadhani Olo, anawashukuru kwa hichi mlichokifanya kikubwa sana cha kujenga msikiti, lakini ana ombi maalum kwa sababu ya muda, ni ulinde muda. Tuna changamoto kubwa sana ya visima vya maji. Anapambana kutafuta kila kona visima kwa ajili ya kutoa huduma, na kama ulivyosema pale ukielezea swala la maji, niombe sana ndugu zangu mliotusaidia masjidi hii, tuwapendeza zaidi tupate maji. Jimbo hili kubwa sana, kata 21 na vijiji 84, vitongoji karibu 200. Watu wana changamoto ya maji. Kuna mahali kama ulivyosema ukienda watu wanakunywa maji pamoja na fisi. Singida hii, wala sio Tanzania hii, Singida hii changamoto ile ya maji ipo. Ukitembelea jimbo hili kwa kweli, kuna mahali utafika utasikitika. Kwa hiyo ni ombi la mheshimiwa mbunge, lakini kulikuwa na salamu za mwenyekiti wetu wa halmashauri, mwalimu wetu anayetuongoza kwenye halmashauri Mheshimiwa Elia Bilu, naye anawasalimu sana, ameshindwa kufika kwa sababu ya changamoto mbalimbali za serikali, lakini nalo na yeye vile vile ombi lake kubwa, yeye ni Mkristo, lakini ameshukuru kujenga masjidi, kwa maana ukiongoza watu wote serikalini wote ni wa kwako. Anashukuru sana kupata masjidi, lakini ana ombi kwenye kata yake kule Msange, mkamtembelee, ana Waislamu wa kutosha kule wanahitaji mahitaji ya masjidi. Lakini vile vile akasema na swala la maji vile vile anaomba sana. Tulikuwa na salamu za mkurugenzi wetu dada yetu Chalamila, yeye anawasalimu, ameshindwa kufika naye kwa sababu ya majukumu. Tulikuwa tumewalika watu wa kutosha kwa kweli, anawasalimu sana na anawashukuru kwa hichi kilichofanya. Lakini kama haitoshi, na salamu za Mheshimiwa DC. Niseme tu kwa ujumla, DC wetu anatupenda sana Wanasingida, anatupenda sana na anatutumikia sana Wanasingida. Na hii salamu zifikie mkuu wa nchi hii kwamba ametupa DC anayejitambua na anayetuthamini na sisi tunamthamini. Anawashukuru kwa hili na anawaombeni sana wafadhili wa hili, tafuteni wafadhili wengine zaidi. Jimbo hili ni kubwa sana, kubwa sana. Nadhani hata kule Zanzibar Singida ni kubwa zaidi kuliko Zanzibar yetu yote. Maana kata 21 vijiji 84 sio mchezo ndugu zangu. Kwa hiyo ombeni sana msaidie Singida, tumekuwa marafiki sana. Lakini mwisho salamu za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wasimamia ilani lazima huko, lazima tuende hapo, tuko msikitini. Mzee wetu Nyalandu anawasalimu sana, alikuwa afike, inawezekana bado yuko njiani, lakini anawasalimu na anakushukuru sana kipekee wa mkoa. Na mimi nikuombe, aliposema mzee Nyalandu, hilo ulilofanya isiwe hili umelifanya. Una kata 21, una kata zaidi ya 200 na kwenye mkoa wako wa Singida, lakini anza na Singida. Ndivyo alivyoniambia mzee Nyalandu. Lakini ombe jambo moja, Mufti anasema badilika, jitambue, badilika, acha. Shehe wetu wa mkoa anasema tuache majungu. Kwa nimeandika kwenye notebook, lakini umerudia kuyasema maneno hayo. Niwaombe ndugu zangu, tubadilike na tuache majungu. Majungu yana namna nyingi sana ukielezea majungu. Niwaombe sana, ili neno sio zuri katika dini yetu ya Uislamu. Uislamu ni amani. Na wakati ipi si tunaowaongoza watu tusio wazalisha majungu. Tunaowaongoza hawana majungu, si tunaoongoza ndio wenye majungu. Na tukubali kukosolewa, tukubali kuelekezwa tukiwa viongozi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana diwani wa kata ya Ilongero kwa salamu za serikali na chama, umezitoa vizuri, imeshafika kwa shehe. Ndugu zangu.